Matumizi ya ubani maka. Vile vile ubani maka huvuta nuru katika sehemu ambapo palipochomwa ubani huo. Mathalani, labda una biashara yako, unataka uvute wateja, unataka duka lako, biashara yako iwe na baraka, ijae nuru. Nimewazungumza ubani huu vile vile kwa yule ambaye anahitajia nuru, anahitajia uvuto, anahitajia kuvuta wateja katika biashara yake, basi ana uwezo wa kuchoma ubani huu kwa ajili ya kuweza kuingiza nuru katika sehemu ya biashara au katika sehemu ya makazi. Kama unahitajia nuru, basi ubani huu huvuta nuru na huweka uvuto katika sehemu ambapo palipochoma ubani huu, mathalan kama sehemu ya biashara au unapokuwa unachoma katika eneo lako la nyumba, basi huvuta nuru katika nyumba hiyo. Na vile vile faida inayopatikana katika matumizi ya ubani maka, pindi utakapokuwa ukiufusha mara kwa mara katika sehemu ya makazi unapoishi wewe, basi hufukuza vitu vichafu, yani hukimbiza majini wabaya, majini waovu, na hukurubisha vitu vilivyokuwa vya kheri katika sehemu hiyo. Bimaana unaondosha uchawi, huondosha mabalaa, huondosha matatizo ya kila namna katika sehemu ambapo kulipochomwa ubani huu. Mathalan, kama unapokuwa unadiriki mara kwa mara kuchoma ubani huu sehemu unayoishi, yani uwe unashiriki mara kwa mara kuchukua ubani na ukauchoma ndani mwako, nyumbani kwako, sehemu unapoishi, basi hufukuza mavitu machafu, hufukuza majini wabaya, hukimbiza wachawi, huondoa matatizo ya namna mbalimbali na huepushwa na mabalaa katika nyumba hiyo. Hii ni faida inayopatikana. Vile vile faida nyingine inayopatikana katika matumizi ya ubani maka, pindi utakapokuwa ukiuchoma ndani mwako mara kwa mara, yani ukashiriki na ukaudiriki mara kwa mara kuuchoma ubani maka, basi huleta riski, hufungua milango ya riski, hufungua milango ya mali, hufungua milango ya bahati. Utajikuta kwamba unafanya shughuli zako, pesa inaingia pasipo wewe kujukana, pasipo kufahamu kwamba pesa inatokea wapi. Unapata kazi, unapata hivi, panatokea mipango ya aina mbalimbali yenye kukuingizia wewe kipato kwa sababu ya kushiriki kwa kuchoma ubani maka mara kwa mara katika nyumba yako au makazi yako unapoishi. Kwa hiyo tupende, kwa ushauri wangu, tupende kuchoma ubani maka mara kwa mara tunapoishi au tunapokuwa katika mizunguko yetu ya kimaisha, mathalan katika biashara, ili kutengeneza maisha ya mafanikio zaidi kwa kuondosha mabalaa, mikosi, matatizo, majini mahaba, majini wachafu na vitu vinginevyo vyenye kadhia za aina mbalimbali katika maisha yetu. Kwa hiyo leo mimi nimependa kuwaleteni maneno yangu machache sana ambayo ni faida inayopatikana katika ubani maka. Nimeelezea ubani maka una faida nyingi. Moja ya faida ni kuondoa nuksi, kuondoa mabalaa, kuondoa mikosi, na vile vile huleta nuru katika biashara, huvuta wateja, hukimbiza wachawi, hukimbiza majini mabaya katika nyumba, na vile vile hufungua milango ya riski, hufungua milango ya bahati na hufungua milango ya mali. Hizi ni faida chache zinazopatikana katika ubani maka. Mungu akipenda nitaendelea kuleteni darasa zingine, nazo nitakuwa nikizielezea ubani mmoja moja, maana kuna ubani za namna mbalimbali. Kuna ubani zuhura, kuna ubani dhikri, kuna ubani mweupe, kuna ubani Madina, kuna ubani mashtaka na ubani zingine nyingi. Kwa hiyo nitaelezea kadri Mungu atakavyonipa afya na uhai, ubani moja moja faida yake. Na leo nimependa kuwaleteni sehemu mojawapo ya ubani maka katika swala la matumizi kwa jinsi ambavyo nilivyoelezea. Kama utakuwa una swali au na maoni, waweza kuacha komenti yako hapo chini nami nikaweza kukujibu kwa ajili ya kukuelewesha kama hutakuwa umeelewa darasa langu. Vile vile kama utakuwa una shida aina mbalimbali, waweza kuwasiliana na mimi. Mawasiliano yangu yako hapo chini ambapo ni sehemu ya description, au kama unahitajia dawa kwa bei ya jumla na rejareja, unaweza ukafika dukani kwetu Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Duka letu limeandikwa Manyema Herbalist.